Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Ndugu wa Kiislam, mukhtasari wa khutba yetu tutazungumzia kujitayarisha na siku ya kuondoka. Shukrani na sifa zote njema ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye tunamuomba msaada, kusamehewa madhambi yetu, na kwake tunajilinda na mabaya na nafsi zetu. Aliyeongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna yoyote atakayempoteza, na yule anayemwachia apotee hakuna yoyote atakayemuongoza. Na nashuhudia kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika, na Muhammadi ni mja na mtume wake. Amani na baraka iwe juu yake na aila yake na masahaba zake na kila yule atakayefuata nyayo zake kwa wema na akakamatana na mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Anasema Allah aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Allah kama ipasavyo kumcha, wala msife ila na nyinyi ni Waislamu. Na anasema Allah aliyetukuka, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Enyi watu, mcheni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja na akaumba mkewe kutokana na nafsi ile ile, na akaeneza kutokana na wawili hao wanaume na wanawake wengi. Na tahadharini na Mwenyezi Mungu ambaye kwaye mnaombana na jamaa zenu. Hakika Allah ni mwenye kuangalieni. Na anasema Allah aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na semeni maneno ya sawa, atawatengenezea matendo yenu na atawasamehe madhambi yenu. Na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake bila shaka amefanikiwa mafanikio makubwa. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa inna afdala alhadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakika maneno ya kweli ni kitabu cha Allah na mwongozo bora ni mwongozo wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake basi ameongoka, na yoyote yule atakayewaasi basi hataidhuru isipokuwa nafsi yake, na wala hatomdhuru Allah chochote. Enyi waja wa Allah, naihusia nafsi yangu kwanza na pia kuzihusia nafsi zenu kumcha Mwenyezi Mungu na kumtii yeye. Anasema Allah aliyetukuka, wa an aqimu ssalah wa an aqimu ssalata wattaquhu wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun. Na mshike sala na mcheni yeye, na kwake yeye ndiko mtakokusanywa. Na pia anasema Allah aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu.
Na kila nafsi iangalie inayoyatanguliza kwa ajili ya kesho, na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika ya Mwenyezi Mungu anazo habari ya mnayoyatenda. Ewe Mola wangu, sisi hatujui lolote lile isipokuwa ulilotufundisha. Wewe ni mwenye kujua kila kitu. Ewe Mola wangu, tufundishe yale yaliyo mazuri kwetu, na utujalie tufaidike nayo, na utuzidishie elimu, tunyoshe ya sawa, tuoneshe ya sawa kuwa ni ya sawa, na utusaidie kuyafuata, na utuonyeshe mabaya kuwa ni mabaya, na utusaidie tuyaepuke. Ewe Mola wangu, tuongoze kutoka katika lindi la giza kuenda katika nuru ya maarifa na elimu, na kutoka katika lindi la matope yatukaribishayo kwako, na kutoka katika lindi la matope ya matamanio kuenda katika pepo na yale yanayotukaribisha kwako. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie katika wale wenye kushika maneno yako na kuyafuata kwa ubora. Baada ya hayo, enyi waja wa Allah, tambueni kuwa Allah ndiye anayefisha na kuhuisha, umauti na uhai, mrithi wa kudumu wa kila kitu, mwenye kufufua wafu na mwenye kukusanya vilivyotawanyika. Kajalia mauti ni ukumbusho usiozungumza, na kajalia Qur'ani ni ukumbusho unaozungumza. Yeye tunamuomba msaada na kusamehewa madhambi yetu, na kwake tunajilinda na mabaya ya nafsi zetu. Mcheni Allah kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa na nyinyi ni Waislamu wa kweli. Na iogopeni siku mtakayorejeshwa kwake, kisha kila nafsi ilipwe kwa iliyo ya chuma. Na tambueni kuwa hamna budi kufikiwa na umauti, nayo ni faradhi ya Allah aliyofaradhishia viumbe wake wote. Anasema Allah aliyetukuka, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi itaonja mauti, na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama. Na aliyewekwa mbali na moto na akaingizwa peponi, basi amefuzu, na maisha ya dunia si kitu ila ni starehe idanganyayo. Ndugu zangu Waislamu, watu wenye ufinyu wa fikra wanajigamba kwa yaliyopita. Wale wenye werevu kidogo wanaishi kwa wakati walionao, lakini wale werevu na wenye akili wanapanga kwa ajili ya baadaye. Hivyo basi, kila yule atakayepanga kwa ajili ya baadaye ni mwenye akili, na kila yule anayeishi kwa yaliyopita anajiweka nyuma, na kila yule anayeishi kwa wakati alionao basi hana werevu. Kila mtu anayo maisha yake, lakini suala la baadaye kila mtu linamgusa na kumshughulisha. Ndugu zangu Waislamu, je, ni wakati gani wa maana sana wa baadaye? Hapana shaka ni wakati wa mwisho wa maisha yako. Na je, nini baada ya mwisho wa maisha yako? Hapana shaka ni yapi yatakuwa marejeo yako au mwisho wa kikomo cha safari yako. Mtu anaweza akasafiri akenda labda kuvinjari, au anaweza kwenda kwa safari ya kikazi. Anaweza kusafiri kwa mwezi au zaidi, lakini atarudia nyumbani kwake. Lakini kuna safari ambayo hakuna yoyote yule atakayerudi. Jiulize, ni safari gani hiyo? Na je, umejiandaa? Na je, umejitayarisha vipi? Na umechukua mifano gani ya kukusaidia katika safari hiyo? Na safari hiyo ni safari ya umauti.
Safari hiyo ni safari ya umauti wako na ndiyo mwisho wa viumbe wote duniani. Kifo ni sababu ya mwisho wa maisha yako. Kifo ni sababu ya mwisho ya maisha yako. Kifo ni sababu ya mwisho ya maisha yako. Au kifo ni sababu ya mwisho wa maisha yetu ya duniani, ukitaka au usitake. Hakuna ambaye hatofikiwa nayo, hata kama ni mfalme, hata kama ni mfalme, hata kama ni mkubwa, mwenye nguvu, tajiri au daktari bingwa, wote hao mauti yatawafikia. Mauti ni meli ambayo kila kiumbe ataipanda. Jua unapobeba jeneza na wewe utabebwa. Jua kuwa hata usiku uwe mrefu vipi, lakini hapana shaka mchana utakuja. Hali kadhalika hata mtu aishi kwa muda upi, basi ajue atafikiwa na kikomo cha maisha yake. Mauti haya kwepeki, mauti haya kwepeki na hayazuiliki. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mlipo mauti yatakufikieni na hata mkiwa katika ngome zilizo na nguvu. Natambueni kuwa dunia inakwenda zake na imeshaanza kuaga, na akhera inakuja na imeshaanza kuchomoza. Na mbele yenu kuna mauti. Atakayefanya vitendo vyema katika uhai wake huu ambao ni siku chache tu, basi vitamfaa mwenyewe na basi vitamfaa mwenyewe, na wala mtu hatabeba mzigo wa mwingine. Na atakayepuuza na akafuata starehe ya kidunia inayodanganya, bila shaka atakuwa mwenyewe kapata hasara kubwa, na kesho akhera kwake ni majuto makubwa na adhabu kali. Ndugu zangu Waislamu, hakika maisha ya dunia yana muda na raha na tabu zake zina kipimo na zinaisha, iwe itakavyokuwa mali utakayokusanya na kufikia daraja kubwa ya utajiri, basi ujue kuwa mauti yatafupisha utajiri wa tajiri. Na iwe itakavyokuwa ukifika daraja ya juu ya mwenye nguvu, ukifikia daraja ya juu ya mwenye nguvu, basi ujue kuwa baada ya muda mauti yatakufikia na nguvu zitakutoka. Na iwe itakavyokuwa ukafikia daraja ya kidunia, basi ujue mauti yatakufupisha na kukuondosha nguvu na kuondosha nguvu za mwenye nguvu, na yanaondoa udhaifu wa aliye dhaifu, na utajiri wa tajiri, na umaskini wa maskini, na uzuri wa sura wa aliye mzuri, na ubaya wa sura aliye mbaya wa sura. Na mauti yanafupisha kila kitu na kukata ladha ya kila kitu. Na wala yasikudanganye mapato ya kidunia, na ukafikiri kuwa mwenyewe kuwa nayo, na ukafikiri kuwa mwenye nayo ni bahati kwake au kupendwa na kuchaguliwa. La, si hivyo. Utaona Mwenyezi Mungu mtukufu anampa anayempenda na asiyempenda. Alimpa Qarun mali naye hampendi, na akampa Abdurrahmani bin Auf, sahaba mkubwa mtukufu, mali naye anampenda. Na akampa Firauni ufalme na nguvu na utawala, naye hampendi. Na akampa Sayyidina Suleiman alayhi salam mali na nguvu na utawala, naye anampenda. Hivyo basi, mapao ya dunia siyo kipimo cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu au kuridhiwa naye. Ingelikuwa dunia ina thamani mfano wa bawa la mbu kwa Mwenyezi Mungu, basi wale wenye kumwasi Mwenyezi Mungu na kumtukana wasingelipata kunywa.
hata fundo la maji. Maisha ya dunia yana mwisho na ni sehemu ya mtihani. Anasema Allah aliyetukuka, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur, ambaye ameumba mauti na uhai ili kukujaribuni, ambaye ameumba mauti na uhai ili kukujaribuni nani miongoni mwenu mwenye vitendo vizuri zaidi, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye msamaha. Hali kadhalika mtu akikadiriwa machungu sio kwamba anachukiwa au ana bahati mbaya, la, inawezekana ni kheri kwake. Alimpa Mwenyezi Mungu maradhi Nabii Ayube, naye anampenda, na amepewa wana na amempa na amewapa wanaomuasi na kumtukana afya mzuri, naye hawapendi. Na alifungwa jela Nabii Yusuf alayhi salam, alifungwa jela Nabii Yusuf alayhi salam bila ya makosa, naye anampenda. Na wangapi wenye kumwasi na kumtukana Mwenyezi Mungu na wamefanya uhalifu wako nje wakipeta kwa ujeuri. Alimpa Nabii Nuh mke na mtoto muovu, naye anampenda. Hali kadhalika akampa Nabii Lut mke muovu, naye anampenda. Na akampa Firaun laanatullahi alayhi mke mcha Mungu, naye hampendi. Alimkadiria Mtume, baraka na amani iwe juu yake, riziki finyu. Ikafikia wakati anafunga mawe tumboni kwa njaa, naye anampenda. Na akawafungulia riski wafalme wanaomuasi, naye hawapendi. Mapao ya dunia ni mtihani na ya kupita. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut wanabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Kila nafsi itaonja mauti, na tunakujaribuni kwa mtihani wa shari na kheri, na kwetu sisi mtarejeshwa. Hivyo basi, itumieni fursa hii tukufu na muda huu mchache katika dunia hii kuitengeneza akhera yenu kwa kutenda mema, kwani sote tumekwisha hukumiwa kifo tokea wakati wa kuzaliwa. Tunatembea na mauti kila twendapo. Mauti hayakwepeki na wala hayalali na wala hakuna kizuizi cha kuyazuia. Yatamfika kila mmoja katika hali yoyote aliyonayo, akiwa mwenye nguvu au dhaifu, au akiwa tajiri au maskini, au akiwa mtawala au mtawaliwa. Hayamwogopi mkubwa wala hayamwonei huruma mdogo. Kila kiumbe yatamfikia kwa muda, kila kiumbe yatamfikia kwa muda na wakati aliyopangiwa na Mola Mtukufu. Anasema Allah aliyetukuka, wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila ardhilil umur likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a inna Allaha alimun qadir. Na Mwenyezi Mungu amekuumbeni kisha anakufisheni, na miongoni mwenu wapo wanaorudishwa kwenye umri mbaya kabisa, hata akawa hajui kitu baada ya ujuzi aliyokuwa nao. Hakika ya Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi na muweza. Na mauti yanamjia mtu bila kutegemea, hayana taratibu na wala kanuni ya aina yoyote. Mtu anaweza kufa akiwa ana umri wa miaka 20, au anaweza kufa akiwa na umri wa miaka 30, au akiwa na umri wa miaka 40 na kadhalika. Kanuni ya kifo pekee ni kuwa hayana kanuni wala taratibu yoyote ile. Nitakuelezea kisa cha mwalimu mmoja ambaye alikuwa akiishi maisha ya nidhamu kwa kila kitu chake. Yeye alikuwa akipenda utani. Siku moja alikaa na rafiki zake akiongea nao kama vile anafanya mzaha, akawambia, nitaishi muda mrefu. Wakamuuliza, kwa nini?
Akawapa sababu za kimantiki, akasema nakula kwa kiasi, hivi sizidishi uzani, yani uzito, sizidishi uzani wangu, sivuti sigara, nafanya mazoezi ya kutosha, na wala sichukulii mambo maanani, yani hatilii mambo maanani. Ukiziangalia hizi ni sababu za kisayansi za kumwezesha mtu kuishi muda mrefu, kwani imethibiti kuwa wanasayansi kuwa mfadhaiko wa akili, uzito mkubwa, kuvuta sigara ni miongoni mwa sababu zinazoleta kifo. Siku ya pili yule mtu akafariki. Unaona vipi kifo jinsi vile hakina kanuni? Mtu mmoja alikuwa akiumwa maradhi yasiyopona, miaka nenda miaka rudi, wakimtarajia wakati wowote atafariki, lakini hakufariki. Akafariki yule mzima aliyekuwa akimwangalia, bimaana akimuuguza. Wangapi walikuwa na afya mzuri, ghafla wakafikiwa na umauti. Mara ngapi inatokea mtu anakuelezea mipango yake, atafanya hivi, atafanya vile, lakini ghafla unasikia kafikiwa na umauti. Hakufanya lolote alilolipanga. Kifo ni tukio litakalomtokea baadaye, na wala hakuna anayejua hii litakuwa lini na kwa sababu zipi na wapi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mlipo mauti yatakufikieni hata mkiwa katika ngome zilizo na nguvu. Enyi waja wa Allah, hakika siku zinapita, miaka inamalizika, miili iliyoko makaburini inaoza, na kila kilicho mbali kinakaribia. Fahamu ewe mja wa Allah, kama walivyotangulia wao, basi na wewe wakati wako utafika. Hivyo basi kila mmoja wetu inampasa kufanya mema na lengo na shabaha yake muhimu iwe akhera. Na kumbukeni kuwa karibu mtakwenda kwa Mola wenu aliyetukuka, na huko haitokufaeni chochote kile, si mali na wala si mke na wala si watoto wenu na mengine mengineyo ya mapambo ya kidunia mliokuwa mkimiliki. Lakini kitakachokufaa huko ni vitendo vyako vilivyo vyema katika sala na sadaka na mengi mengineyo ya kheri mliotanguliza. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Jueni ya kwamba maisha ya duniani ni mchezo na upuuzi na pumbao na kujifaharisha baina yenu kwa nasaba na kujifaharisha kwa mali na watoto. Mfano wake ni kama mvua ambayo huwafurahisha wakulima mazao yake, kisha yakakauka, ukayaona yamepiga manjano, kisha yanakuwa mabua. Na akhera kuna adhabu kali kwa wabaya, na pia kuna msamaha wa Allah na radhi zake kwa watu wema. Na hayatakuwa maisha ya dunia hii ila ni starehe idanganyayo. Hivyo basi jihadharini na duniani, jihadharini na dunia, kwani dunia ina hadaa. Kwani dunia ina hadaa kiuwazi.
Kwake ni furaha, lakini undani wake ni mtihani. Raha yake ni yenye kuondoka na furaha yake ni yenye kupita. Na kumbukeni kuwa vitendo vyema pekee ndiyo vitakavyomfaa mtu. Vitendo vyema pekee ndiyo vitakavyomfaa mtu, na hakuna toba baada ya mauti, na wala hakuna kutoka motoni kwa atakayeingia. Enyi waja wa Allah, mcheni Allah na tambueni kuwa kila mtu atalipwa kwa matendo yake, na mtu yuko katika hali mbili. Mtu yuko katika hali mbili za hofu: muda uliopita ambao hajui vipi Allah atamlipa, na muda uliobaki ambao hajui nini Allah kamkadiria na atamlipa. Na muomba Allah aliyetukuka atuongoze sote, na muomba Allah atuongoze sote katika kitabu chake na suna za mtume wake, baraka na amani iwe juu yake, na tujalie sote kwa kila yale yenye manufaa. Namwomba Allah anisamehe mimi na nyinyi na Waislamu wote kila dhambi. Namuomba muombeni yeye kusamehewa madhambi yenu, kwani yeye ni msamehevu mrehemevu sana. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin, wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Enyi waja wa Allah, kila mwanadamu atalipwa kufuatana na matendo yake. Hivyo basi ni vyema kila mmoja wetu akaiandaa nafsi yake na dunia yake kwa ajili ya akhera, na uhai wake kwa ajili ya mauti yake, kwani dunia imeumbwa kwa ajili yenu na nyinyi mmeumbwa kwa ajili ya akhera. Na hapana tena baada ya mauti kutubia, na wala hapana tena baada ya dunia hii nyumba nyingine isipokuwa pepo au moto. Enyi waja wa Allah, mcheni Allah, jitahidini sana kutenda vitendo vyema, tambueni kwake tubieni kwake kutokana na madhambi yenu katika uhai wenu huu, na iogopeni siku mtakaorejeshwa kwake, siku ambayo kila nafsi italipwa kwa iliyo ya chuma, na wala haitodhulumiwa chochote. Na pia yakumbukeni sana mauti, na jitayarisheni nayo kwa kuzijaza mezani zenu za akhera kwa vitendo vyema. Na hivi ndiyo alivyotuhusia kipenzi chetu na mtume wetu, baraka na amani iwe juu yake, kasema: akthiru min dhikri hadimi ladhati, zidisheni kuyakumbuka mkataji wa matamu, mauti. Alipoulizwa sallallahu alayhi wasallam ni mtu gani aliyemwerevu sana, alisema: aktharuhum lilmauti dhikra wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dada, ni yule mwenye kuyakumbuka mauti sana na akajitayarisha vizuri sana kwa ajili yake. Enyi waja wa Allah, tambueni kuwa mmeamrishwa kumtakia amani na baraka bora, kumtakia amani na baraka mbora wa viumbe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Allah na malaika wake wanamtakia baraka na amani nabii wake. Enyi mlioamini, mtakieni baraka na amani. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri sahabati ajma'in wa anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin wa anna mahum birahmatika ya arhamar rahimin. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, sote pamoja katika waja wako, tuingize sote pamoja katika waja wako waliotubia, na utujalie katika waja wako wanaokuabudu bila ya kukushirikisha, na katika kundi lenye kufaulu na katika vipenzi wako wanaokuogopa. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba ututengenezee dini yetu ambayo ndiyo kinga ya mambo yetu, na ututengenezee akhira yetu ambayo ndiyo marejeo yetu. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu uliotukuka, tunakuomba uwasamehe Waislamu wote walio hai na waliokufa, na utubarikie sisi na wao. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.